Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin. Fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kawaida hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa wingi wa neema zake muda wote. Kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuneemesha, kutukusanya pahala hapa katika muda huu. Tunataraji kwa neema hii nasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika wale waja wake aliowataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allah ila akhiril hadith, kwamba hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakimtaja Mwenyezi Mungu kwa kukisoma kitabu chake na kukidurusu, isipokuwa hushukia wao utulivu, lakini huwafunika malaika kwa kuwaombea rahma na magfira, na Mwenyezi Mungu huwataja indal malail ala. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Wala dhikrullahi akbar, kama baadhi ya tafsiri inavyosema, hakuna jambo kubwa zaidi ya kutajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika maisha tunayoishi, kila mmoja miongoni mwetu ana hamu atajwe na watu. Ndio utamuona hana tabu kumuuliza mtu anasemaje huko Dar es Salaam kuhusu mimi. Nini? Maana yake ni kupenda tu kutajwa. Sasa huko ni kutajwa na waja. Je, kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi hilo. Pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetufunza na kutuasa na kutuongoza katika haya. Leo ni siku ya mwisho ya darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani ambayo imeasisiwa hapa kitambo kirefu na wazee wetu, viongozi wetu wa Haia al-Ulama, ala rasihim shekhe wetu, mlezi wetu Shekhe Abdallah. Mwenyezi Mungu wote awatengenezee mambo yao, tusemeni amin. Awaondoshee vikwazo vinawakabili katika maisha yao, lakini wao na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima, na ayafanye haya ni miongoni mwa yale ambayo yataongeza uzito katika nyizani zetu za kheri siku tukikutana naye. Leo ni siku ya mwisho ya darasa ya mwaka huu 1445 sawa na 2024. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kuanza jambo kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwafikisha uende nalo mpaka mwisho kama ulivyolipanga. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema al-ibra fi kamali nihayati wala fi nuqsani albidayati. Mambo siku zote huzingatiwa katika yale makamilifu na makamilisho ya mambo mwisho mwisho huko, na wala sio kuangalia yale mapungufu ya mwanzo. Tunatarajia insha Allah Subhanahu wa Ta'ala leo atajalia tunaingia katika kamali an-nihayati. Semeni amin. Na sura yetu tunayokomea ni Suratul Kahfi, na aya ni nyingi, lakini inshallah ma la yudraku kullu la yutraku qallu, kisichowezekana chote basi hakiachwi uchache wake. Tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na aturidhie kukisoma kitabu chake kwa namna ambayo kwamba yeye inamridhi, lakini inarudisha kheri kwetu sisi mpaka pale tutakapoweza. Na kama mnavyoona mbele leo jopo la ulama alipo, ameniambia Sheikh Abdallah, baada ya mimi kutabaruku kidogo, basi mabwana nao watatuambia chochote. Basi nichukue fursa hii kusoma aya chache ili nami niache fursa kwa mashekhe wazee wangu watupe chochote insha Allah. Tunasoma Suratul Kahfi kama tulivyoambiwa na ustadhi. Tutaanza aya ya 83 mpaka hapo tutakapofika.
Na aya hizi zinadhamini kutaja kisa kikubwa katika visa vilivyokuja pia katika Qur'ani. Kama inavyojulikana, Qur'ani miongoni mwa miongozo yake ipo janibu ya visa. Nahnu naqussu alaika min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika baadhi ya sura kwamba tuna kuhadithia wewe Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama katika baadhi ya visa vya mitume na watu wema ili upate kuthibitika kifua chako. Moja katika vitu vinavyotia nguvu imani ya muumini ni kusoma visa na kuhadithiwa visa vya watu wema. Salafuna wanasema qisasul awliyai jundun min junudi rahmani yuqawi bihi ibadahu salihin. Visa vya wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu ambalo anatumia jeshi hilo kuwatia nguvu na kuwapa imani zaidi waja wake wema. Mwenyezi Mungu nasi atujalie kwa kukisoma kisa hichi basi tupate ithibati katika nyoyo zetu. Nacho ni kisa cha Dhul Qarnaini na yale aliyokutana nayo yaliyotajwa kwa mujibu wa Qur'ani, wakiwemo Yaajuj na Maajuj, na safari yake ilipokwenda akakutana na watu tofauti tofauti kama tutakavyoona inshallah. Na hili kwa faida tu ni katika baadhi ya mitihani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mayahudi waliowatuma Makuraishi kwamba mwambieni huyo ili tujue kama ni mtume kweli, ataje habari fulani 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 fulani. Wao ni watu ambao walitangulia kupata maarifa kupitia vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo wakawa na ilmu nyingi minasamaa. Miongoni mwa ilmu ni habari ya Dhulqarnaini, walikuwa wanaijua. Sasa wakataka ithbati kwamba huyu Muhammad bin Abdullah ni mtume au si mtume. Hebu muulizeni ataje habari hizi. Akifanikiwa kuzitaja, basi hiyo ni ishara tosha kwamba yeye ni nani? Ni mtume. Investigation. Wakatuma Makuraishi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hawajamuuliza yeye, Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril alayhi salam, anamwambia wayasalunaka an dhil qarnaini, jamii iliyokuzunguka watakuulizia kuhusiana na Dhul Qarnaini, watakuulizia mtu huyo. Waambie, qul, waambie saatlu alaikum minhu dhikra, ay saatlu dhikra, saatlu alaikum dhikran minhu, waambie nitawasomea sehemu ya habari zake, wala usiwe na shaka, sisi tutakuelekeza, utawaeleza. Dhul Qarnaini ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna habari nyingi ukisoma katika tafsiri, katika maelezo ya wanachuoni na watu wa historia, wanajaribu kumtaja ni nani, ni nani, ni nani, lakini kauli yenye nguvu ni mja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwema. Na jina lake ni hilo lilokuja katika Qur'an. Lakini kuna watu walijaribu kumtaja. Kuna bwana mmoja anaitwa Iskandar au Iskandaria, habari zake ndefu, lakini zimefuatiliwa ikaonekana kwa namna ya maisha yake na namna alivyokuwa sio huyo aliyokusudiwa, kwa sababu dalili ya huyu alikuwa ni mtu mwema. Akitajwa yule Iskandaria Myunani au Mrumi ambaye ni mwanafunzi wa bwana mmoja anaitwa Aristu aliyokuja miaka kama karne tatu kabla ya Isa ibnu Maryam, yule alikuwa kafiri, wanasema sio huyo. Huyu hapa Dhulqarnaini huyu ni mtu mwema ambaye ni mmoja katika wale wafalme wawili au watu wawili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu ya kuitawala dunia, akiwemo Suleiman bin Daud na huyu. Historia inasema watu waliobahatishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kuizunguka dunia kwa maguvu na kuitawala ni wanne. Wawili walikuwa ni waumini ambaye ni Suleiman bin Daud na huyu, na wawili walikuwa makafiri ambao ni Namrudh na Bukhtanasar. Sasa huyu ni mwema na sio huyo Iskandari. Utasoma vitabu unaweza kukutana anatajwa kwamba Iskandari yule mwanafunzi wa Aristoto au Aristu aliyokuja miaka 300 na kidogo kabla ya Isa ibn Maryam. Sio huyo. Wanachuoni wamefuatilia habari zake siku nyingi wakamgundua huyu Dhul Qarnain. Na Dhul Qarnain ni neno la Kiarabu murakkab, kwamba mtu mwenye pembe mbili. Hapo napo kumezusha habari nyingi. Wengine wanasema kichwa chake kilikuwa kina pembe, wengine wanasema kichwa chake hakikuwa na pembe, alikuwa ana taji akilivaa kichwani, alama yake ni pembe mbili. Wengine wanasema kwa sababu ya ushujaa aliokuwa nao basi wakampa lakabu kwamba mtu mwenye pembe mbili. Wengine wakasema hapana, ameitwa mwenye pembe mbili kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala alimwezesha akatembea maeneo mawili ya kidunia muhimu. Alimwezesha kufika mpaka mashariki ya ardhi mwisho kabisa linapotoka jua, na magharibi ya ardhi mwisho kabisa linapozama jua. Kwa hiyo safari hizi mbili za kwenda magharibi na mashariki ndio wakasema huyu ndio mwenye pembe mbili. Na ukisoma katika vitabu vya tafsiri utakuta kuna habari nyingi zinaelezwa kwa nini ameitwa mwenye pembe mbili. Almuhimu, tunatakiwa tuelewe tunasoma kisa cha mtu miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa mwema, ambao wanachuoni wa tafsiri na wanachuoni mbalimbali wamewafikiana hakuwa mtume, lakini ilikuwa ni mtu miongoni mwa watu wema. Kama tutakavyoona mbele, Mwenyezi Mungu alimpa uwezo mkubwa sana. Akasema inna makkanna lahu fil ardi, hakika sisi tulimwezesha yeye na kumfanyia wepesi duniani. Inna makkanna lahu fil ardi, hapa duniani katika ardhi hii Mwenyezi Mungu alimsahalishia. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, ay wa atainahu sababan min kulli shay'in, na tukampa njia ya mafanikio katika kila kitu alichokitaka. Yani kila anachotaka kukifanya Allahu Subhanahu wa Ta'ala alimpa tamkini. Akitaka kusafiri atakwenda, akitaka kupanda anapanda, akitaka kushuka anashuka, anachotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo huo. Almuhimu fa atba'a sababan, yeye akazifuata njia za wepesi alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakubweteka. Zile njia alizitumia kama fursa ya kumfanikishia aliyoyataka. Na kama tulivyosema, yeye alikuwa ni mtu mwema na kazi yake kubwa ilikuwa ni dawa. Maguvu aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma na elimu na busara alizompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utisho aliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajiri aliokuwa nao wa kila aina, yeye aliutumia katika kuhakikisha watu wanasema la ilaha illa Allah kwa wakati ule. Basi fa atba'a sababa, akafuata njia zile nyepesi za uwepesi alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha balagha maghriba shams, mpaka akafika machweo ya jua, yani upande wa magharibi. Alikwenda mpaka mwisho kabisa ya ardhi hii. Wajadaha, akalikuta jua, taghrubu fi ainin hamiatin, linazama katika chemchemu yenye tope nyingi sana. Yani alikwenda mpaka mwisho katika piki ya ardhi kama hapa. Na hiyo anakwambia moja katika dalili za kwamba ardhi ni rawia shakli, ni ina shikli ya kimpira. Maana alikwenda mpaka karibu na bonde, na huko akakuta tena hakuna kitu, ila akaona jua linazama. Akasema wajadaha, alilikuta lile jua, taghrubu, likizama, fi ainin hamiatin, katika Chemchemu yenye tope jingi. Ni maneno ya kinaya, lakini alikuta likizama katika mto au bahari kama inavyotajwa katika Qur'ani, Black Sea. Na hii ni shani ya watu wanaosafiri ardhini au hata watu wa baharini. Ukiwa baharini, linapozama jua unaona likizama wapi? Linaingia kwenye maji. Lakini si kweli kama linaingia kwenye maji. Jua ni kubwa mara nyingi sana ukilinganisha na dunia ukubwa wake. Kweli ni kwamba linapotea tu, lakini kwa sababu uko katika ukingo kama hivyo wa bahari, utaona likiingia majini. Na kama linachomoza huko baharini, utaona linachomoza kutokea majini. Na kama upo jangwani, utaona linachomoza kutokea ardhini. Lakini haina maana hiyo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, kama wewe umesoma ilmu za balagha na zingine, hali aliyoikuta kana kwamba jua linazama katika kile kijito. Wawajada indaha qauman, na maeneo hayo akaikuta jamii, akaikuta jamii, lakini jamii ambayo haikuwa na maadili, jamii ambayo haijafikiwa na miongozo ya aina yote, jamii iliyokuwa ikiishi kwa utaratibu wa kufanya chochote tu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala akamkhiarisha Dhul Qarnain. Qulna, tukamwambia ya Dhul Qarnain, ewe Qarnain, ewe mwenye pembe mbili, imma an tuadhiba, basi una uwezo wa kuiadhibu kwa namna tulivyokuweka jamii hiyo, wa imma an tattakhidha fihim husna, na imma unaweza ukasubiria kwa kuvumilia mpaka wawe wema, kwa maana uwape dawa, uwafundishe, utahamal mashaka ya muda kadhaa mpaka utakapoamua kuondoka, basi nao wawe wema. Lakini unaweza kuwafutilia mbali tu. Mwenyezi Mungu alimpa khiari hiyo. Unaweza, kwa sababu si watu, maliza mara moja uendelee na safari zako. La, unaweza ukachukua muda ukakaa hapo ukafanya kazi ya dawa mpaka wao wakawa watu wema. Sawa eh? Qal, yeye Dhulqarnaini akasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, amma man dhalama, ama yule ambaye atakaendelea na upotevu baada ya kuwa mimi nampa kazi ya namfundisha namlingania, fasaufa nuadhibuhu, hawa tutawaadhibu. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha watarejeshwa kwa Allah, fayuadhibuhu adhaban nukra, yeye atawaadhibu adhabu mbaya. Wa amma man amana, na ama wale ambao watakaoamini baada ya kuwa mimi nimewalingania, wa amila salihan, na wakafatisha kutenda mema, falahu jazaanil husna, wao watapata ujira mwema. Wa sanaqulu lahu, na tutamfanyia, sanaqulu bimaana sanafalu, wa sanaqulu lahu min amrina yusra, na tutamfanyia katika jambo letu wepesi wake. Yani hapa Dhulqarnain anatufundisha darsa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhiarisha mbele za watu wale. Watizame hao, ukiwaona wanafaa walinganie, ukiona hawafai wamalize. Dhulqarnain yeye akakhitari hili la kuwavumilia, kuwasomesha, kuwalingania, kisha akatoa option, yule atakaye kuwa mpasito huyu tutamwadhibu, lakini yule ambaye atakubaliana na sisi katika iman, basi tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake, na Mwenyezi Mungu amfanyie kila kitu, lakini mimi kama mimi basi nitamfanyia wepesi, nitamsaidia. Kuna somo kubwa sana hapa tunatakiwa sisi tuwe nalo. Kachagua nini katika yale mawili baina ya kuwamaliza na kuwalingania? Kachukua hili la pili la kuwasubiria. Na sisi kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Tuna darasa kubwa sana hapa. Usifikirie tu kwamba kila ambaye yeye hajatamkishwa la ilaha illa Allah hafai kuishi na wewe. Usimfikirie hata yule ambaye la ilaha illa Allah anayo lakini haifuatilii kwa namna itakiwavyo, hafai kuishi na wewe. Kuwa kama Dhulqarnain. Ndio maana ya kusoma visa kama hivi. Endelea kumsubiria huku ukimlingania, kisha unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake. Na yasema haya kwa kinywa kipana kwa sababu jamii sasa hivi imemezeshwa na ikaaminishwa kwamba Muislamu hafai kukaa naso kwa Muislamu. Sio sawa, sio kweli. Sisi kazi yetu kuwalingania wasiokuwa Waislamu, na kama unavyojulikana huu ni umma wote wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uliogawika makundi mawili, ummatu da'wa wa ummatu al-ijaba. Kuna umma al-ijaba ndio sisi ambao tushamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima tumezaliwa katika koo ambazo tangu mwanzo ni Waislamu, au baadaye sisi wenyewe tumechakata fikra zetu tukaona la, haki iko huku, tukatoa shahada. Unaitwa umma gani? Ummatu al-ijaba. Lakini kuna wale wenzetu saizi hawapo hapa, wako makanisani, wapo katika masinagogi, wapo katika mizimu, hawana habari ya dini, hawana nini. Ule nao pia ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma wa dawa. Sisi tunatakiwa tuwalinganie na njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hapa kupitia kisa cha nani? Cha mmoja katika watu wake wema ambao amepewa uwezo, na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anamwambia ukitaka wamalize, ukitaka walinganie. Yeye akasema siwamalizi kwanza, nitawalingania. Watakaoniletea upinzani hawa nitamalizana nao, nitalala nao, lakini wale ambao kwamba watakubali na mimi namwachia Mwenyezi Mungu awape malipo mema. Mwenyezi Mungu nasi atupitishe humo. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'anil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Thumma atba'a sababa, kisha akazifuata njia na wepesi tulompa baada ya kuifanya kazi hii hapa mara ya kwanza. Upande gani? Upande wa magharibi ya ardhi. Usisahau hiyo, eh? Safari yake alienda magharibi akakaa. Qur'ani haisemi alikaa muda gani, lakini alikaa huko na akafanya kazi ya dawa. Alivyoona sasa imemkifu imemtosha, basi akaendelea na safari yake. Hata idha balagha matli'a shamsi, akaenda mpaka akafika matokeo ya jua. Maana yake wapi sasa? Mashariki ya ardhi. Kaanza magharibi, then baadaye imtadda ila mashariki al-ardh, akafika upande wa mashariki. Wajadaha, akalikuta jua huko, tatlu ala qaumin, linatokeza juu ya jamii nyingine ambayo hiyo lam naj'al lahum min dunihima sitra, hatukuwawekea wao nyuma yao pazia la kuwazuia na lile jua. Yani aliikuta jamii nyingine ya ajabu. Hii ya huku nayo inaishi katika eneo la makawanda, tunasema jangwa lisilokuwa na jabali, jangwa lisilokuwa na nyumba, jangwa lisilokuwa na mti wa aina yote, ni sehemu tambarare ya wazi kabisa. Jua likitoka ni lao mpaka lizame. Baadhi ya wanachuoni kama akiwemo Imam Suyuti na wengine katika wanaelezea tafsiri hiyo wanasema wale ilikuwa wakitaka kujikinga na jua huzama kwenye maji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya hata vivazi vyenyewe hawana, kwa sababu material ya kutengeneza zile nguo hawakuwa nazo. Hawakuwa na mti, hawakuwa na gogo, hawakuwa na jabali, hawakuwa na nyumba. Ni watu waishi majangwani. Subhanallah. Neema kubwa sisi watu tunaishi mijini. Hii ni jamii Mungu anaweza aliwakuta. Yaani jua likiwapiga sana huingia kwenye maji, akapiga mbizi au akakaa humo maji ya shingo mpaka lizame ndo atoke. Wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee. Dhulqarnain aliwakuta watu wao kwa mujibu wa Qur'ani. Hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min dunihima sitra. Kadhalika ndio kama hivyo, wakad ahatna bima ladaihi kubra, na sisi tulitokezea habari zake zote, manake tukawa tunamfuatilia kama tulivyompa nguvu, na kila alichokuwa anakifanya tunakijua, alichokuwa akikisema tunakijua, na alipokuwa anakwenda Tulimfuatilia. Ndio kadhalika wakad ahatna bima ladaihi khubra, yani tulikuwa na kila kitu katika ilmu za mambo yake. Thumma atba'a sababan, kisha akafuata njia akaendelea na safari yake, hata idha balagha baina saddaini, mpaka alipofika kati ya majabali makubwa mawili. Wajada min dunihima, akawakuta nyuma ya majabali yale, qauman, watu wengine, jamii ya tatu hiyo La yakaduna yafkahuna qaula, haikurubii kuelewa anachokisema, yani hawaelewani lugha. Akizungumza nao kwa tarjumani, kama tunavyojua Dhulqarnain yeye tunamtaja yeye tu, lakini alikuwa na jeshi kubwa. Ndani ya jeshi lile kulikuwa na wahandisi, kulikuwa wataalamu mbalimbali. Miongoni mwao kulikuwa na watu wakizijua lugha za watu, za ishara, za kuangalia mambo mbalimbali. Kwa hiyo akatumia tarjuman, wafasiri aliokuwa akiwasiliana na hawa. Qalu, akamwambia ya Dhul Qarnain, ewe Dhul Qarnain, inna Yaajuja wa Maajuj, hakika Yaajuji na Maajuji, mufsiduna fil ard. Mufsiduna ni wanye kufanya uharibifu na ufisadi ardhini. Hii jamii nyingine ameikuta makabila mawili. Nayo hapa kuna maneno mengi yanayosemwa katika vitabu vyetu vya tafsiri, mengine ya sawa sawa, mengine si ya sawa sawa. Lakini alikutana na watu jamii mbili, moja ya Ajuj na ingine Maajuj. Ni miongoni mwa viumbe ambavyo ni binadamu wa kawaida ambao wanatokana na mmoja katika watoto wa mmoja wa manabii, lakini kwa sababu ya tulul amadi huko mbele kama inavyojulikana, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wataba'u shahawati fasawfa yulqauna ghayya, wakawa wanaishi kwa ufisadi. Miongoni mwa hao ni hizi jamii mbili. Maneno mengi yanasemwa, wengine vinasemwa kama ni vijidudu hivi. Hawa walikuwa ni watu mafisadi, lakini ufisadi wao tena ulipitiliza, ulikula kila chakula mpaka walikula binadamu. Hayo yanatajwa. Na walikuwa wanakuja kwa msimu maalum, wanakaa nyuma ya hayo majabali mawili, ukifika wakati wa kutoka wanamwagika katika mikoa mingine. Kila kilichokuwepo hapo tena ni mali yao. Sawa sawa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada haya tutakayoona hapa aliashiria huko karibu na kiyama jamaa hawa watatoka. Sasa sijui kama akija Kariakoo itakuwaje. Hii imeelezwa hivyo kidogo. Yaajuji na Maajuji. Wakamfasiria kwamba hawa jamaa ni mufsiduna fil ardh, fahal naj'alu laka kharjan, je tukupatie chochote, ala antaj'ala bainana wa bainahum saddan, ili utuwekee kati yetu na kati yao kizuizi wasije hawa kwa haya wanayofanya. Walitaka kutoa chochote kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa. Qal, akasema Dhulqarnain, ma makkanni fihi rabbi khairun, yale alioniwezesha Bwana wangu mlezi ni bora zaidi kuliko hicho mnachotaka kunipa. Mnachotaka kwenu nyinyi, fa'inuni biquwwa, nisaidieni mimi kwa nguvu zenu. Aj'al bainakum wa bainahum radma, ili niweke kati yenu na kati yao kizuizi imara ambacho hawatoweza kukipindukia. Atuni zubara alhadid, nipeni vipande vya chuma. Wakampa, kuna jumla hapa imeondoka. Akavifanya anavyovitaka. Hata idha sawa baina sadafain, mpaka alipolinganisha sawa sawa kati ya yale majabali mawili kizuizi. Qala, akawaambia infukhu, sasa pulizeni vyuma hivi vipate kushikamana vikauke. Wakafanya hivyo. Hata idha ja'alahu naran, mpaka alipofanya vikawa moto. Qala, akawaambia sasa hapa kazi yangu mimi, atuni ufrigh alaihi kitra, nipeni sasa vipande vya shaba nipate kupulizia, ni kuunganisha lipatikane geti na kizuizi kizuri. Famasta'u an yadhharuhu, baada ya kazi hiyo kukamilika hawakuweza kuupindukia ukuta ule. Wamastata'u lahu naqaban, na wala hawakuweza kuutoboa. Na wao walikuwa na uwezo wa nimekwambia ni kula mpaka watu. Maanake kwa mfano wanakuja hapa mkakimbilia katika majumba ikiwa misikiti, unaanza kuliwa msikiti, alafu ndo mnaliwa nyie ndani. Yaani mnakuwa mnafanywa kama sandwich, mkate ule. Sasa lakini kazi hii aliyoifanya bwana mkubwa yule ilikuwa ni kazi kubwa sana. Miongoni mwa hadithi tunazopokea ni kwamba wale mabwana ndani ya masaa 24 wanautafuna ule ukuta. Wanautafuna, unakaribia kidogo wamalize, jua linakuchwa na wao wanachoka. Wanasema tulale, kesho tutaendelea na kazi yetu. Wakija kesho kwa uwezo wa Allah, ule ukuta uko mpya tena. Kwa hiyo wanafanya hii kazi kila siku. Miongoni mwa hadithi tunazopokea. Kwa hiyo hivi sisi tuko hapa, wao wanafanya mpango wa kutoka. Itafanywa kazi hiyo mpaka karibu na siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Mama Aisha. Siku moja aliamka Mtume sallallahu alaihi wasallam akionekana uso wake si wa kawaida, akijawa na huzuni. Akaulizwa nini? Akasema wailun lilarab min sharin qad iktaraba, balaa linawajia Waarabu kutokana na shari iliyokurubia. Vipi? Anasema leo ule ukuta wa Yajuja wa Majuja ushafunguliwa. Kipindi hicho ushafunguliwa. Hadithi sahihi, kusoma katika vitabu utakutana nayo. Kwa hiyo akafanya kazi hiyo, famasta'u an yadhharuhu, hawakuweza kuupindukia. Wamastata'u lahu naqaban, na hawakuweza kuutoboa. Qala, kisha akasema hadha rahmatu min rabbi, hii ni rehma kutoka kwa Bwana wangu mlezi. Fa idha jaa wa'du rabbi, utakapokuja ahadi ya Mwenyezi Mungu, ja'alahu dakkan, ataufanya huu ni wenye kupasuka vipande vipande. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na iwe ahadi ya Bwana wangu ni ya haki, ni yenye kutimia. Yani utapasuka siku moja kama tulivyoashiria katika hiyo hadithi. Watarakna ba'dahum yawmaidhin, na tutawaacha baadhi yao siku hiyo, yamuju fi baadhi, wakisongana songana katika baadhi nyingine, ima siku hiyo ya kiyama au siku hii itakaofunguka ukuta. Wanufika fisuri, na patapulizwa parapanda la kiyama. Fajamaanahum jamaa, na tutawakusanya wao kuwakusanya. Tumesoma kisa hichi, kina maneno mengi, lakini kwa sababu ya kutabaruku tutosheke na hayo. Tumesoma habari za Dhulqarnain na ndani yake kuna baadhi ya mafundisho tumejaribu kuyaona, na ya mwisho ni haya. Pahala pa msingi kabisa ni hapa. Dhulqarnain anafika kwa nguvu alizokuwa nazo, mtawala aliotawazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wamemkubali na wakakiri ukubwa wake, wanataka msaada. Akawaambia wale watu, wakamwambia tukupe chochote. Akasema hapana, alichonipa Mungu mimi ni kikubwa zaidi kuliko hicho. Alichonipa Mungu ni cha kheri zaidi kuliko mnachotaka kunipa. Hakutaka malipo yao, isipokuwa alitumia nguvu kazi yao wasaidiane naye katika hili. Hapa kuna fundisho kubwa kabisa. Viongozi wetu leo hawako hivi, hawaoni yale madaraka kwamba aliwapa Mwenyezi Mungu ni kheri, isipokuwa pia wanataka unapotaka usaidiwe na mwenyekiti wa serikali za mitaa au mbunge au waziri au utangulize cha kutanguliza. Basi hata hakimu, hata tukisoma Qur'ani tuelewe vitu kama hivyo. Basi sasa hivi imeingia mambo haya mpaka misikitini. Kuna baadhi ya mambo imamu lazima umpe chochote ndo akusaidie. Ma atani ya rabbi khairun, alichonipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Na hayo amesema Dhulqarnain. Lakini pia ukisoma katika habari za Suleiman bin Daudi, ilifika pahala pia akawaambia alichonipa Mwenyezi Mungu ni kikubwa zaidi kuliko mnachotaka kunipa. Mimi nataka mimi na nyie tushirikiane tu. Kiongozi, mfalme, mtawala mwenye madaraka hatakiwi kutumia vya wale anaowaongoza, bali yeye atumie na atosheke na alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalagul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wal afwa minkum, wallahu a'lam.